Na amekuokoa na umekuwa mtu wa imani, maliza kwa mshindo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikie moja anasema haleluya. Kigumu kidogo, maana hapo sisikie hata mtu anasema amen. Nakwambia hivi, kuna mambo ambayo unamwamini Mungu na mpaka utaondoka duniani hayo hilo jambo halijatokea, halijafanyika. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kuna kile kipengele tunapoomba mapenzi yako yafanye nini jamani? Yatimizwe. Sasa kuna jambo jingine, wewe chachamaa unavyoweza na unavyofanya, utazurura na hilo jambo, kama si mapenzi ya Mungu halitatokea. Sasa kumbe sisi usalama wetu ni nini? Ni kuendelea kumwangalia Mungu kila itwapo leo. Nataka nisikie mtu mmoja basi anayesema haleluya. Ni kuendelea kumwangalia Mungu kila itwapo leo. Hawa mashujaa wa imani wanaozungumzwa, mambo mengine hayakutokea, hayakufanyika. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Lakini Biblia inatuambia haya mambo wakawa wanayaona katika ulimwengu wa roho. Kile unachokiona katika ulimwengu wa roho ndicho kinachoamua hatima ya maisha yako kiroho. Kile unachokiona katika ulimwengu wa roho ndicho kinachokujenga. Kile unachokiona katika ulimwengu wa roho, jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana, ndicho kinachokupa ujasiri. Kile ninachokiona katika ulimwengu wa roho kinanipa matumaini. Kile ninachokiona katika ulimwengu wa roho kinanifanya niendelee kumwamini Bwana. Kile ninachokiona katika ulimwengu wa roho kinanifanya nisivunjike moyo. Kile ninachokiona katika ulimwengu wa roho, hata kama sijakiona katika ulimwengu wa nyama, lakini ninajua Mungu wangu hajashindwa kufanya jambo hilo. Mimi ninachotakiwa kufanya ni kuendelea kumwangalia yeye na kumtumainia yeye. Jamani, haleluya. Hawa watu mashujaa wa imani wakawa na matumaini. Jamani, haleluya. Mambo yalikuwa hayajatokea, mengine hayajafanyika, lakini Biblia inasema hawakufa wakiwa wamepoa. Biblia inasema wakafa katika imani, pamoja na kwamba walikuwa wajaona katika ulimwengu wa nyama zile ahadi. Naomba tuwapigie makofi ya mashujaa wa imani. Wakafa hawajaona zile ahadi, wakafa hawajatokea yale mambo, lakini mpaka wanakufa, mpaka wanazikwa. Jamani, haleluya, bado wanaamini ahadi ya Mungu ambayo Mungu aliahidi. Jamani, jina la Bwana na litukuzwe sana. Nampenda Yakobo. Yakobo anawaambia wana wa Israeli, anasema najua hakika Bwana atakuja kuwatoa katika nchi hii ya utumwa. Jamani, haleluya. Anasema nakwenda kufa, ninaondoka zangu. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Lakini ninajua. Hey, jamani, haleluya. Lakini ninajua. Kumbuka hawa watu wako kwenye shida, wako kwenye tabu, wako kwenye mateso. Yakobo hasemi kwamba ninaondoka lakini ndo hivyo hivyo, wala hata sielewi kitakachotokea. Yeye anawaambia najua hakika. Jamani, haleluya. Mimi ninaondoka, lakini najua hakika huyu Mungu wa Israeli ahadi aliyoahidi ya kuwatoa na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, nchi iliyojaa asali na maziwa, najua hakika atawaijilia, na atakapoaijilia kuwatoa katika nchi hii, atakapokuja kutimiza ahadi, naomba msiache mifupa yangu Misri. Haleluya! Ndio Yusufu, Mimi nazungumza habari za Yakobo, sio? Niko sawa? Wanatheolojia, niko sawa? Haleluya. Maana nimeona mwanatheolojia mmoja hapa mwenzangu ambaye tunahubiri naye kama ananidokeza kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanaume anaondoka na maliza maisha yake akiwa fire. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Anasema naondoka na kufa. Haleluya. Lakini najua hakika atawaijilieni huyu Mungu. Maana yake najua hakika atakuja kutimiza hiyo ahadi. Hiyo ahadi ikifika, mimi nikisha kufa, mifupa yangu isibaki hapa. Jamani, haleluya. Yaani jamaa amekufa, lakini mpaka mifupa yake imejaa imani. Jamani, jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Tunakata tamaa haraka sana kiasi kwamba sijui wale mashujaa tutasimamaje nao. Mtu anahama kanisa pale, mchungaji ana upako wa kuombea watu waolewe. Sasa mimi ndo natengeneza wanaume. Jamani, Bwana asifiwe. Mchungaji pale kwake Baruti ana kiwanda cha kutengeneza wanaume jamani. Kwamba jamani, nawaletea sasa kwa jina la Yesu, pokea. Bwana, inapita miaka, navumilia katika Bwana. Jamani, haleluya. Nisikie haleluya. Navumilia katika Bwana, naendelea kumwangalia Mungu, naendelea kuangalia mbele. Jamani, jina la Bwana nalibarikiwe mno sana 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 sana. Nikwambie, wote wataombewa, sio wote watapona. Kama naongea mambo magumu magumu Jamani, wote wataombewa, sio wote watapona. Na ndio maana tunaombea watu, wengine wanakufa na tunawazika kabisa. Na tunaenda pale kaburini tunasema udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, na nini na nini na kila kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Tukiombea mtu akafa, ni Bwana akafanya au tuangushe? Ni pepo, jini, makata, maruani. Naam? Jamani, haleluya. Hivi mtu kuondoka duniani kwani ni jambo geni? Jamani, kwani ni jambo geni? Kwani ni jambo la dharura? Si imeandikwa jamani? Jamani, si imeandikwa? Hata Lazaro alifufuka lakini bado alikufa. Jamani, Bwana asifiwe. Lazaro alifufuka lakini bado alifanya nini jamani? Bado alikufa. Sasa lazima tufike mahali tuwe watu wazima. Jamani, tuwe watu wazima. Mwanaume anasema najua naondoka, lakini najua atawaijilia hakika. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Alikuwa anaona kule. Nilifika pale ambako nyoka wa shaba ambaye alitengenezwa na Musa. Nilifika pale ambapo Musa alisimama akaonyeshwa panorama ya nchi ya ahadi. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Pana mlima pale. Jamani, amen. Ukiangalia hivi unaangalia kule. Sasa yule bwana akawa anatuambia gaidi wetu kwamba bwana, hapa ndipo Musa ambapo alisimamishwa akaonyeshwa panorama ya nchi ya ahadi ile pale, lakini Mungu akamwambia hutaingia. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Jamani, haleluya. Sasa hawa jamaa wakawa wanaona mbali. Mtu wa Mungu ambaye umeokoka, usiishi tu kwa kuona kwa macho. Nisikie unasema amina. Jambo la kwanza jioni ya leo, lazima uwe na uwezo wa kuona macho ya roho, kuwa na macho ya kiroho ili uweze kuona katika moyo wa Mungu. Nisikie unasema amina. Kuona katika moyo wa nini jamani? Kuona katika moyo wa Mungu. Maana huwezi kuona katika moyo wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama huna imani. Hawa watu hawa, sijasoma kwenye Kiswahili cha ulicho nacho. Naomba hebu turudie tena huo mstari. Naam.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 13, Biblia inasema hawa wote wakafa katika imani,
Ehe.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakafanya nini hawa watu? Wakaziona kwa nini jamani? Jamani, wakaziona kwa nini jamani? Alafu wakafanya nini? Wakazishangilia. Alafu walipomaliza kuzishangilia wakajibalansi wenyewe kwamba Bwana, hatujaziona kwa macho, hazijatimia tukiwa hai, lakini sisi jamani, haleluya, ni watu gani jamani? Jamani, sisi ni nini? Sisi ni wageni na wapitaji hapa duniani. Mambo mengi ambayo yanafanya watu wa Mungu wawe vipofu wa imani ni mambo ya dunia hii. Usisahau sisi tunapita. Nasema usisahau sisi tunapita. Jamani, ulikuja duniani ukuwa na chochote na utaondoka bila chochote. Sisi tunapita. Hawa jamaa wakaona maono. Jamani, haleluya. Wakaona maono, wakaziona kwa mbali, wakaiona nchi ya ahadi, wakaona ahadi zote za Mungu, wakaona nchi iliyojaa asali na maziwa kama Bwana alivyosema. Lakini wakati huo wanaona mambo yale, huku bado hali ni ngumu. Ndio maana Biblia inasema wakafa katika imani, bado wanamwamini Bwana, wanaondoka wanamwamini Bwana, wanazikwa wanamwamini Bwana, wanakufa wanamwamini Bwana. Natangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu, Bwana hajakuita ili imani yako iishie katikati. Hapana, Bwana amekuita na amekuokoa na umekuwa mtu wa imani. Maliza kwa mshindo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikie moja anasema haleluya. Ndio, maliza kwa mshindo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Hawa jamaa wakajua Bwana tunapita. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tulikuwaga na mwalimu wetu wa geography, alikuwa anapenda kuimba ule wimbo wa Jim Reeves. Alikuwa anafundisha, alafu anasema, you young boy, can you allow me to sing? Naambia, yes teacher. Another, this world is not my home, I'm just passing through, my treasure hidden up. Jamani, Bwana asifiwe. Kwamba hii dunia tunapita. Nikusikie basi unasema amina. Hii dunia tunafanya nini jamani? Tunapita. Na mambo mengi ambayo yanafanya watu kurudi nyuma ni haya haya ya kila siku. Mwambie jirani yako ni haya haya ya kila siku. Mwambie tena tu, mwangalie usoni, mwambie yanayorudisha nyuma ni haya haya ya kila siku hapa. Hebu sema tena, sema naye, mwambie ni haya haya ya kila siku hapa. Mama mmoja, binti mmoja aliolewa na mwanaume wa kwanza. Na mwanaume wangapi? Jamani, na mwanaume wangapi? Wakazaa naye mtoto. Amen. Baadaye akaolewa na mwingine, sasa sijui akaolewa au whatever, lakini wakazaa naye mtoto wa pili. Bwana asifiwe. Yule mdada akaokoka, akaja kwa Yesu kweli kweli, vizuri tu. Amen. Nimesema vizuri tu. Akaja kwa Yesu nini jamani? Vizuri. Lakini baada ya mapito mengi na mateso mengi na manyanyaso mengi, jamani, Bwana asifiwe sana. Baadaye huyu dada kule kwenye zoni yake akawa anaomba kwamba sasa jamani, naomba tufunge tuombe nipate mume. Apate nini jamani? Jamani, apate nini? Apate mume. Lakini baadaye akaenda akawa anataka aolewe na yule wa kwanza. Baadaye labda ingekuwa wa pili. Kabla hatujakaa sawa sawa, haijaeleweka, tukastukia Ameisha hama, ameshaenda misheni nyingine, kanisa jingine, alafu hapa anasema hakuna upako, hakuna Mungu wala hakuna mafundisho. Sasa jamani, zamani wale ambao wale wahenga wale, tulikuwa na hadithi moja ya sungura mjanja anaenda kula ndizi. Wangapi wanajua? Kama huyu unaijua hiyo story, we ni mhenga. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yule sungura bwana anarukia mkungu wa ndizi, akapambana sana na ndizi zote zilikuwa zimeiva. Akapambana sana yule sungura akashindwa. Na baba Simwaki, si umeifundisha hii? Akashindwa. Alikuwa anaitwa nani yule? Akashindwa. Aliposhindwa akakaa, akajiamlia mwenyewe tu, akasema sizitaki mbichi hizi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu kashindwa, zimegeuka kuwa nini? Kuwa mbichi. Sizitaki mbichi hizi. Lakini alikuwa na fight, anapambana, nikifika hapo nimeshiba, nikifika hapo nimepenya. Lakini aliposhindwa akasema basi bwana. Sasa kuzisema ni mbichi wakati zimeiva inabadilisha ziwe mbichi. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe sana. Basi kwa hiyo kati ya wale wawili yule dada akachagua mmoja, akasema ndio wa kwake. Sasa watu wa huku kwenye zoni wanashangaa, aliyekuwa anaomba mume kapata lini mume? Jamani, mnanisikia? Lakini wapendwa, mnanisikia? Ehe. Na huko alikokwenda anasema huku ndo kuna mafundisho huku. Haleluya. Huku njoni kwenyewe huku. Sasa haya si ndo mambo ya sizitaki mbichi hizi jamani. Jamani, haya si ndo ya mambo sizitaki mbichi hizi. Jamani, haleluya. Nasema haleluya. Hawa jamaa wakapita mambo mengi ya kutisha, ya kuogofya, lakini bado neno la Mungu linatuambia wakafa katika imani. Nisikie basi mtu anayesema haleluya. Nisikie basi anayesema haleluya. Sasa wewe kama mshirika lazima uyaishi maono, lazima ukiishi kile unachokiona, lazima ukiishi kile unachokiamini. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu imani inatupa kuona. Kuna vitu havionekani kwa macho ya nyama, lakini kwa imani vinaonekana. Jamani, nasema kuna vitu havionekani kwa macho ya nyama, lakini vinaonekana na vipo. Hii huwezi kuielewa kama wewe sio mtu wa imani. Nimesema kuna vitu ambavyo havionekani kwa macho ya nyama, lakini vipo. Wapendwa, havionekani kwa macho ya nyama, lakini vipo na vinatokea, na katika ulimwengu wa roho vipo, vinaishi. Hata kama utakufa bado hujaviona, haimaanishi kwamba havipo, vipo. Ahadi za Mungu hazipimwi na wewe. Ahadi za Mungu zinajisimamia. Nisikie mmoja anasema haleluya. Nazungumza tena kwa mtu wa Mungu aliyeokoka anayekwenda mbinguni, lazima uwe na uwezo wa kuviona vitu katika ulimwengu wa roho na ukaamini kwamba vipo. Jamani, haleluya. Na katika ulimwengu wa roho vimetokea, na kama vijatokea katika ulimwengu wa nyama basi au ulimwengu wa macho, mimi ninaamini kwamba vipo na vinatokea na vitafanyika. Jamani, haleluya. Hata mbinguni. Nani amefika mbinguni hapa? Jamani, nani amefika mbinguni hapa? Sasa mwisho tutakuja kukosa kuamini kwamba kuna mbingu. Mwisho tutakuja kukosa kuamini kwamba Yesu atarudi. Nikusikie basi unasema haleluya. Hey, kuna jamaa mmoja alizikwa, alafu alipozikwa akatoka, anajipukuta pukuta vumbi, anasema nimetoka mbinguni sasa hivi.
Jamani, na hili vumbi umetoka mbinguni. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima kuwa na uwezo na ufunuo kwa imani kuyaona mambo katika ulimwengu wa roho. Hawa watu wakafa katika imani. Tena yani ilikuwa halisi mpaka wanashangilia kwamba hallelujah, it is already done. Jamani, jina la Bwana na litukuzwe sana. Hayajatokea, lakini wanashangilia kwamba ndio imefanyika, imekuwa, imetokea. Jamani, haleluya, imetendeka. Jamani, jina la Bwana litukuzwe sana. Hayo ndio maisha tunayotakiwa kuishi nayo, watu wa Mungu tuliookoka. Unamwamini Mungu hata kama inaonekana sasa unapoteza maisha, potelea mbali. Hata kama maisha yako yamepotea, alichosema Mungu bado hakijaondoka, bado kiko pale pale. Haleluya. Mungu anapomwambia Ibrahim kwamba uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari, hivi mpaka Ibrahim anakufa alikuwa ameona sasa hivi dunia ina watu wangapi? Bilioni ngapi? Naam? Bilioni 8 point. Inakwenda kwenye bilioni 9. Lakini Ibrahim akaamini. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Ibrahim akafanya nini jamani? Nasema Ibrahim akafanya nini jamani? Wanaposema huu mstari ni kama unawaunganisha wote. Ambaye aliona kwa upana, ambaye aliona kidogo. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Jamaa hawapo, wameondoka katika imani, na kila kitu ambacho Mungu amesema kinafanyika na kinatokea. Nikusikie basi unasema haleluya. La sivyo kuna wakati tutashindwa kukuelewa. Uliwahi kuona unashindwa kuelewa? Nasema uliwahi kuona unashindwa kuelewa? Kuna wakati unaweza ukashindwa kueleweka. Lakini hawa jamaa wakawa na maono ya kuona kwamba hicho ambacho Mungu amekisema tuko tayari kufa kwa ajili yake. Haleluya. Ndio maana tukasema huu ni mwaka wa kutembea nini, ya kuchukua hatua za nini jamani? Za imani. Hatuoni, lakini tunamwamini tunayemtumikia. Jamani, haleluya. Kwamba katika hatua yoyote ya imani tutakayoichukua, yeye huyu Mungu anatembea na wenye imani. Tunachukua hatua kwa imani na mambo yanatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya.